Ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha ambako patafanyika tamati ama kilele cha maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi katika siku hiyo ya Mei Mosi mwaka huu. Leo tunazungumza, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amefika katika uwanja huu kwa ajili ya kufanya ukaguzi na kujionea maandalizi ya mwisho yakoje. Lakini pamoja na mambo mengine, kumbuka kwa takriban majuma mawili wanamichezo kutoka katika ofisi na taasisi mbalimbali za serikali walikuwa wanaendesha michezo mbalimbali kama sehemu ya shamra shamra kuelekea siku hiyo, na leo hii shughuli hizo zinafika tamati, ambapo mkuu wa mkoa Arusha Paul Makonda amekuwa mgeni rasmi katika shughuli ya kuhitimisha michezo ya fainali kabla ambapo washindi wa michezo hiyo watakabidhiwa tuzo zao na Rais wa Tanzania siku ya Mei Mosi.
Kama wafutaji mbona wako wengi sana, mnafanyaje? Mnaungana? Na nyinyi wote ni uchukuzi. Jamani, kila la heri na karibuni Arusha. Mkimaliza leo, kesho, kesho kutwa mnapumzika hata siku mbili. Mkiwapo nyinyi tunapata na hela. Karibuni sana. Sasa mimi jambo nimemnyima mwili.
Uchukuzi pamoja na mahakama wamefanikiwa kuingia, timu zitaendelea, na nitaomba wanamichezo wote basi tutawatangazia wapo tutakapokwenda baada ya kumaliza ukaguzi huu.
Ni Godi Mchekolus Ernest anatokea Igunga. George Masanja yeye anatokea Kaliua Tabora. Mzee wa Urambo. Dennis Daniel anatokea Karatu. Ni Hussein Maganga anatokea Buhigwe Kigoma.
Ndio, kwa taarifa ni kwamba kamba itavutwa sasa hivi. Kwa hiyo kamba itavutwa sasa hivi. Viongozi wetu baada ya kumaliza kufanya ukaguzi wa timu, basi tutaanza hapa. Wataanza K. Kwa hiyo K naomba mjiandae, alafu me watamalizia. Viongozi wetu watakuja kusimama hapa ili waweze kushuhudia mtanange huu wa kamba. Kwa hiyo naomba sasa wengine tusogee pembeni.
Zawadi ni nini? Zawadi. Yaani wakishinda. Hela.